Kwa jina naitwa Dora Kipuyo, ni kwa Kimasai naitwa Engaigwanani, maana yake ni kiongozi wa kimila wa Kimasai. Kwa mama kwenda kufanya royo hii, tunamshukuru sana kwamba taifa sasa litanyanyuka. Kilio cha kwamba hakuna ajira itaisha, kwa sababu kila mtu atapata ajira kwa sekta yake. Anayefanya mama anayeshona shanga, anayefanya biashara yoyote ile atafanikiwa kwa sababu tayari tutapata utalii utakao kuja. Anayeuza ndizi, anaye chochote, kila mtu, hata wanyamapori watafurahi.
Mi naitwa Amani Saningo Lukumai, ni katibu mkuu wa Malaigwanani wote Tanzania. Tunakumbuka COVID imewazuia sana watu kuja Tanzania, hasa watalii, lakini tangu uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia katika madaraka, aliona kwanza tuitangaze kwamba kwanza Tanzania sisi hatujafunga milango, kwa hiyo watu wote dunia nzima watuelewe, na kuna vitu vingi vya ambavyo Tanzania inaweza kutusaidia, ikiwepo mbuga za wanyama, madini tunayo, tunayo pia maziwa, tunayo mbuga za wanyama, tuna mlima wetu mkubwa wa Kilimanjaro ambayo watalii wengi wanapenda kuja, lakini pia kule Zanzibar tuna mambo ya makumbusho ya kwenye majengo ya old stone buildings ambayo watu wanaweza kwenda, ambayo ikiwa ni pamoja na eneo la wafungwa watumwa, na kuna hoteli nyingi ambazo ziko hata kwenye bahari. Kwa hiyo tunaunga mkono hii jitihada ambayo rais wetu mtukufu anaendelea kuhamasisha, na sisi tunaungana nayo.
Zablon Olemterian ni kiongozi wa ukoo wa Lukumai. Shukuru sana rais wetu pamoja na viongozi wote wa serikali ambao wanamsaidia na kumwezesha ili kuendelea na hii Royal Tour. Utalii ni biashara ya kimataifa. Vile vile inatuwezesha sisi kama viongozi wa kimila kuweka mkazo zaidi katika mafunzo na kuimarisha mila zetu. Unajua kila watu wanafikiri kuwa na machifu na viongozi wa kimila ni ukabila, lakini hapana. Watu wakiimarishwa vile vile vizuri katika mila zao, unapata watu ambao wameiva kimsimamo. Kwa hiyo serikali ikitaka kuwatumia na kuendelea kuunda taifa imara, unapata watu ambao wametayarishwa vizuri, wana msingi, kuliko kuwa na watu ambao